Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Hope, yupo zake barabarani anatembea huku machozi yanamtoka, analia, hatujui nini kimemsibu, hakuwa anaangalia hata mbele. Mara ghafla kuna gari inasimama mbele yake, anashuka huyo mshikaji anaitwa Raymond, anamfuata, anamwambia wewe vipi, mbona unatembea barabarani huku uangalii, kuna shida gani? Akanamwambia kwa nini umesimamisha gari? Kwa nini umesimamisha gari? Ungenigonga tu, yaani nilikuwa nataka nife mimi, ungenigonga tu. Jamaa akawa anashangaa, akamwambia yani ulikuwa unataka gari kugonge? Akamwambia ndio. Akamwambia una shida gani? Akamwambia usiniongeleshe. Dada akapita njia yake huyo akaondoka. Mshikaji akapigwa tu na butwaa pale, asijue nini kinaendelea. Baadaye tunamuona huyo dada yupo nyumbani kwake, yupo zake anachezea PC yake, huku pembeni kuna mfuko wa dawa. Sasa alikuwa anataka kutoa dawa kwa ajili ya kunywa. Mara ghafla anasikia mlango unafunguliwa, anaingia huyo demo anaitwa Oluchi. Akamwambia Oluchi, umefuata nini nyumbani kwangu? Akaambia baba ameniambia nije kukaa na wewe mpaka pale akili yako itakapokuwa sawa. Nagundua kwamba baba wa huyo Oluchi ni mjomba wake huyo Hope na ni daktari. Kwa hiyo yeye pia ndo amekuwa akimhudumia hudumia. Huyo dada anasumbuliwa na ugonjwa wa sickle cell ama selimundu, na mara kadhaa amejaribu kujitoa maisha, yani kujitoa uhai, lakini imeshindikana. Wamekuwa wakimuana na amekuwa akimwambia anko wake kwamba kama ikiwezekana mchome hata sindano ya sumu afe, lakini anko amekuwa ikataa na anampa hope kwamba ugonjwa huu wa sickle cell kuna watu wanaishi mpaka miaka 90, kwa hiyo hana haja ya kutaka kujitoa uhai mwenyewe. So pale Oluchi akawa anamwambia kwa unataka kujiua? Akamwambia ndio, wewe hujui tu ninavyojisikia mimi, yani kuwa kwenye hali hii ni mbaya sana, yani najiona tofauti kabisa na binadamu wenzangu. Oluchi akawa anampa moyo pale, anaambia usijali, ni vitu vya kawaida tu. Baadaye tunarudi huku tunamwona Raymond anarudi nyumbani sasa. Baada ya kuingia hapo, huyo mzee wake anamwambia ulikuwa wapi? Huyo ni baba yake. Akamwambia nilitoka tu nje, nilikwenda kutafuta kazi. Baba yake alikuwa ni tajiri sana na makampuni na alikuwa akimtaka mwanawe awe CEO wa hizo kampuni, lakini mshikaji yeye ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa daktari. Kwa hiyo hakuwa anataka kabisa kujihusisha na hayo masuala ya kufanya fanya biashara. Akamwambia hebu njoo hapa chini ukae. Akamwambia kila siku nimekuwa nakwambia kwamba nahitaji wewe usimamie kampuni zangu, lakini pia umuoe yule Belinda, umuoe Belinda, itakuwa rahisi kusimamia kampuni ukiwa na Belinda kama mke wako. Yeye anafahamu vizuri. Huyo Belinda ni mmoja kati ya wafanyakazi wa kampuni za huyo mzee na amekuwa kwa muda mrefu sana na anafahamu kila kitu kuhusiana na kampuni zake. Kwa hiyo mzee amekuwa akisisitiza kwa mwanawe kwamba amuoe huyo dem, lakini pia achukue uongozi kwenye kampuni, lakini mshikaji ampendi huyo dada, kwa hiyo amekuwa akimkataa mara zote. So pale anaongea naye anaambia nakuomba sana mwanangu lifikirie hilo. Mshikaji amekuwa akikataa. So baadaye tunamuona jamaa ameingia ndani akawa anamkumbuka Hope pale alipotaka kumgonga, akawa anajiuliza dada ana shida gani? Mbona alikuwa anataka kujiua vile, yani kirahisi kabisa. Siku nyingine tunamuona Raymond yupo na rafiki yake hapo kwenye gari, anamwambia kaka, nimetembea Lagos nzima hii, nimezungusha CV yangu, lakini hakuna hata hospitali moja ambayo imenichagua. Yani najuta, yani sijui kuna kitu gani ambacho kimetokea yani. Alafu CV yangu mimi ni kubwa, nimesoma nje. Kwa rafiki yake akaambia bwana, inawezekana tu kuna sehemu nakosea. Akaambia hapana, najua naifanya hivi ni nani? Baba yangu yule, yani nataka niwe kwenye kampuni yake, niwe CEO, lakini mimi sitaki, mimi nataka niwe daktari. So mshikaji akamwambia kama baba yako ndo anaziambia hizo hospitali zisikuajiri, basi acha mimi nichukue CV yako nikupelekee kwenye moja ya hospitali hivi, lakini sio hospitali kubwa, kwa hiyo itabidi ukubaliane na hali kwamba watakupa mshahara mdogo. Akaambia it's okay bro, mimi nataka tu nifanye kazi, yani hela sio shida sana, ndoto yangu ni kuwa daktari. So baada ya muda kweli tunamuona amekuja kwenye hiyo hospitali ambayo ameunganishiwa na mshikaji wake. Huyo mzee hapo anaitwa Dr. Richard ambaye ndo anko wake Hope. Sasa akanamuuliza una uhakika unataka kufanya kazi kwenye hospitali yetu? Maana CV yako ni kubwa sana, alafu unaonekana kuwa umesoma nje. Akaambia baba, mimi nataka tu nifanye kazi, nataka nifanye kazi, hakuna shida. Akaambia utakubali mshahara ambao tutakulipa? Akaambia chochote kile ambacho mtanipa ni sawa, lakini nifanye kazi hapa, nataka kuwa daktari. Akaambia sawa, unaweza kuja kuanza kazi kesho kama utakuwa upo tayari kesho, basi uje kuanza kazi. Sasa baada ya hapo huyo Dr. Richard akawa amepokea simu kwamba kuna mgonjwa wa dharura, kwa akatoka haraka haraka akaenda kumwangalia. Sasa amemwangalia huyo mgonjwa mwenyewe, kumbe ni Hope, amekunywa dawa anaita morphine, dawa fulani hivi za maumivu, huwa wanatumia sana wanajeshi kipindi kile cha vita ya kwanza, vita ya pili ya dunia, hizo ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya wanajeshi ambao wamepata majeraha, vunjika miguu ama umepata jeraha kubwa unachomwa. Kwa hiyo huyo dada alikuwa amekunywa morphine, tena amekunywa nyingi sana, kwa alikuwa amejioverdose, na mara kadhaa kama nilivyokuambia amekuwa akijaribu kutaka kujitoa uhai, lakini imekuwa ikishindikana. So baada ya kumwangalia angalia pale, mara ghafla Raymond naye akawa ameingia hapo, akawa anaambia huyu dada mbona kama namfahamu hivi, nilikutana naye mahali. Akaambia unamfahamu eh? Akaambia huyu ni mpwa wangu mimi. Akaambia okay, okay sawa. So baada ya pale, kesho yake sasa Raymond ndo akapewa jukumu la kumwangalia Hope, yani kumhudumia hudumia, kuangalia anaendeleaje kama daktari wake. Sasa Hope anaamka anauliza Uncle Richard yupo? Akaambia Uncle Richard yupo kwenye majukumu mengine. Akaambia okay, basi nataka niondoke. Akaambia unaenda wapi? Hakuna, leo huwezi kuondoka, labda kesho. Akaambia mimi nataka niondoke bana. Baadaye sasa akamwambia hivi, kwa nini ulikuwa unataka kugongwa na gari siku ile? Akaambia hiyo sio biashara yako, usiniongeleshe. Jamaa akaambia mimi natakiwa nijue kwa sababu mimi ni daktari wako kuanzia sasa, kwa hiyo lazima nijue kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Dada pale akaanza kulia, jamani, nimejaribu kupambana na haya maisha, kila siku yanatokea mimi tu, yaani sielewi ni shida gani maisha yangu yamekuwa kuumwa umwa tu, nimechoka na hivi vinavyoendelea, yaani bora nife tu. Dada akawa anaendelea tu kulalamika hapa. Baadaye tunamuona ametoka hospitali. Sasa Oluchi akawa anamwambia maelekezo ambayo ameambiwa na daktari. Tena daktari mwenyewe ndo Raymond. Akamwambia daktari anasema unywe maji sana, ule at least mara 4 kwa siku. Akaambia wewe nimekuchoka bwana. Yaani kila muda handsome, handsome doctor, handsome doctor. Nimechoka bwana na mambo yako bwana. Uambie wewe handsome doctor yako kwamba asinifuatilie kwenye maisha yangu. So baada ya pale siku hiyo akawa amekuja hospitali, amemleta kukutana na anko yake. Hapo sasa amezungumza akamwambia, sasa kila kitu nafikiri kwa sasa kipo sawa. Hope kama utahitaji chochote basi utaniambia. Oluchi akasema atahitaji chochote labda kama kazi hivi. Akasema kazi? Anahitaji kufanya kazi huyu kwa sasa kwa sababu hawezi kuwa anakaa tu nyumbani muda wote, ndio maana anapata hizo akili za kutaka kujiua. Hope mwenyewe akasema, wewe Oluchi, kuna nani kwambia nataka kazi? Mimi kazi tayari ninayo, mimi sinaandika vitabu. Akaambia huyu kazi hana, inabidi afanye kazi hapa. Sasa mzee naye akasema kweli bwana, nahitaji msaidizi, kwa hiyo kama inawezekana aje kuanza kazi hapa. Dada akawa anapinga hapa, jamani mimi sitaki kazi yoyote. Lakini walikuwa wamemshikilia kwamba lazima afanye kazi. Baadaye ilikuwa wanaondoka na Raymond naye ndio muda ambao walikuwa wanatoka. Sasa wakakutana hapo, akamwambia vipi? Ah, salama. Ah, mimi ninaelekea huko ambako naelekea, acha mimi ni wa escort basi niwape lift. Dada alikuwa anataka kukataa, Hope alikuwa anataka kukataa, Oluchi akamvuta, karibu njoo hapa. Akamchukua pale jamaa akapeleka hadi sehemu ambayo anaishi. Sasa siku hii tunamuona Belinda, mwanamke ambaye ameambiwa jamaa amuoe, yule Raymond ameambiwa ndo amuoe na baba yake. Amekuja kwenye mjengo wao. Sasa amefika hapo akamwambia, mbona umeniacha hapa muda mrefu alafu huyo Raymond simuoni hapa? Mzee akamwambia anakuja muda sio mrefu. Akamwambia basi nipe kinywaji maana nimekaa hapo kwa dakika 30 sasa na sioni mtu alafu kiu kimenibana. Mzee akamwambia basi ngoja nikakuchukulia hicho kinywaji. Akamwambia kwa nini unaenda kunichukulia wewe kinywaji? Hakuna wafanyakazi humu ndani. Mzee akasema wafanyakazi unajua wapo likizo kidogo. Akamwambia mzee, yani unakaa bila wafanyakazi na utajiri wote. Yani dada alikuwa na nyodo. Akamwambia unakaa bila wafanyakazi na utajiri wote eh? Huko ni kujizalilisha. Sitaki nikukosee heshima lakini unakuwa kama mtoto mdogo. Kana msema vibaya pale mzee. Baada ya muda tunamuona Raymond anaingia. Baada ya kuingia akasema Belinda vipi? Salama. Akawasalimia pale. Hapo huyo mzee akamwambia mwanangu ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa kazini. Ah, kumbe umepata kazi eh? Hospitali gani ambayo imekuajiri? Alikuwa anataka kujua jina la hospitali ili akamharibia, lakini ikawa imeshindikana. Jamaa alikuwa amesoma Cuba akawa amepanda juu ameondoka. So baada ya pale akamwambia huyo Belinda asharudi sasa, yule ni wa Fate bwana. Fate. Belinda akanyanyuka akamfuata mshikaji. Baada ya kumfuata akawa anataka kumkumbatia. Jamaa akamwambia wewe una akili kweli au? Mbona unakuwa hivyo? Toka kwenye chumba changu, mimi sitaki kukuona hapa. Belinda akamwambia mimi siendi kokote, nakaa hapa. Mimi ndio nimeambiwa kwamba nije hapa, babako amenishanipitisha kwamba wewe inabidi unioe. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka na nakupenda. Jamaa akamwambia hujanisikia, akamfukuza, akamchukua, akamtoa kimkuku mkuku, akamtoa nje. Baada ya hapo dada akawa ameshuka chini na anambia, kwa mzee umenileta kwenye nyumba yako ili unizalilishe hapa eh? Yaani amenifukuza kama mbwa. Mzee anasema jamani, samahani sana, samahani, nitaongea naye mwanangu, nitaongea naye. Akaambia ongea naye kwamba mimi nataka nioe naye na nampenda. Siku hii jamaa yupo kazini, baada ya muda ilikuwa mchana mchana hivi, kwa akamfuata hapo Hope akamwambia vipi, naona umefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa hizi hujaenda kula, basi muda wa lunch twende tukapate wote chakula. Hope akamwambia bwana, mimi sihitaji kwenda kula chakula na wewe, sipo interested. Jamaa akamwambia haiwezekani, wewe hujala tangu asubuhi, kwa hiyo nitakusubiria hapa mpaka pale ambapo utakuwa tayari kwenda kula, utaenda kula wewe, na nitakaa hapa mpaka huo muda. Wakati wanazungumza pale, mara ghafla anaingia Dr. Richard anko yake. Baada ya kuingia hapo anaambia vipi, nini kinaendelea? Akaambia nimemfuata twende kula tangu asubuhi hajala, kwa hiyo ameniambia kwamba hataki. Nikaambia kwamba nitasubiria hapa mpaka muda ambao atakuwa tayari kwenda kula. Mzee akasema yani we my dear Hope, eh? Yani amekufuata handsome boy kama huyo anakuambia uende ukale, alafu unamwambia kwamba uhitaji, hebu nyanyuka uende ukale. So mzee akalazimisha sana. Mwisho wa siku akawa ameenda kweli. Sasa umefika kwenye huo mgahawa, wanauliza hivi waiter yupo wapi jamani? Hope anauliza, atakuwa wapo tu, subiria kidogo atakuja. Sasa baadaye jamaa akamwangalia Hope, alafu akamwambia unajua nini, huyu mwanamke mzuri sana, akaa anamsifia, yani sijapata kuona mwanamke kama wewe eh? Mtoto macho gololi anamsifia. Dada akaa anatabasamu tusema oh thank you. Dada anasikia raha sana kuambiwa maneno matamu. Baada ya pale wakala chakula wakarudi ofisini. Rudi ofisini hapo dada akawa anamwangalia mshikaji kwa kijicho fulani, yani maneno yale ya kusifiwa akawa amemuingia sana. Na mshikaji naye akawa anamtazama hivyo, anatazamana tayari hapo jamani eh? Penzi majani makavu likanyagua polia, au sio? So anko naye akawa ame notice kitu, yani amewatazama, amemwangalia mshikaji, amemwangalia na Hope akawa ameona kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. Dada mpaka anangatangata vidole yani, akaona hapa kuna kitu. Baada ya kumpa makaratasi yale ambayo alikuwa ameyafuata pale, akabakia na Hope hapo, akamwambia Hope niambie, mbona mlikuwa mnatazama tazamana kuna nini kinaendelea? Akamwambia kitu gani anko, hakuna chochote bana hakuna chochote. Siku hii akawa amemsindikiza pia hadi nyumbani kwao, akamwambia basi tutakutana kesho. Akamwambia kama vipi njoo ndani pate hata kinywaji utie baraka kidogo. Jamaa akawa amekubali kuingia hapo, wanacheka kweli kweli yani. Wao alikuwa mtu fulani mcheshi sana. Kwa baadaye sasa dada akawa anampa story mshikaji kwamba wazazi wake walikufa akiwa na miaka 15 tu, kwa hiyo amekuwa yatima kwa muda mrefu na imekuwa ngumu sana kwake kukaa bila ya mtu ambaye anaweza akampa matumaini, na akamwambia kwamba ni muda mrefu Sana yeye kuwa anacheka kama hivyo. Yani jamaa amekuja kwenye maisha yake muda mfupi sana, amemfanya asahau vile vitu ambavyo vimetokea huko mwanzoni. Akamwambia nashukuru sana, nilikuwa napitia magumu peke yangu. Akamwambia kama vipi basi twende dukani tukachukue wine, tuachane na haya mambo ya kuleta huzuni huzuni hapa kulialia, twende dukani tukachukue wine tuje tunywe. Akamwambia unapenda wine? Ah, napenda wine. Sasa wakati wananyuka hapo natoka, mara ghafla Oluchi anaingia. Akamwambia wewe upo hapa leo? Akamwambia vipi? Hope akawa ameingilia akasema ni mgeni wetu alafu tunatoka hapo kidogo. Akamwambia mnaenda wapi? Akamwambia tunaenda kuchukua tu wine hapo. Okay, kama unataka kujiunga na sisi jiunge. Akamwambia sawa, mimi ni nani nikae ndani peke yangu, ungana na nyinyi. Sasa baadaye Oluchi amekaa na mdogo wake huku anazungumza, naambia kwa hiyo niambie mpaka kufikia sasa nyinyi sasa ni wapenzi tayari eh? Akamwambia hapana bwana, sisi ni marafiki tu. Akamwambia lakini ninavyoona mambo yanavyoenda, unajua yani nyinyi muda sio mrefu mnaingia kwenye mahusiano. Dada kaa kinacheka cheka pale kinakuoa, afya yake haikuwa nzuri hata kidogo. Akamwambia hivi ndivyo ambavyo furaha kumbe ilivyo eh? Yani sijapata furaha kama hii muda mrefu sana. Dada akaa anaongea huku anangatangata mdomo hivi, yani kama ndo anamuona mshikaji. Jamani, penzi jipya hilo, kipya kinyemi. Sasa Oluchi akamwambia kama vipi, mwambie kama unampenda eh? Mwambie kwamba umefall in love na yeye. Dada akakataa akasema hapana hapana, siwezi kumwambia mimi, siwezi kumwambia hata kidogo, nataka yeye ndo aniambie kwamba ananipenda. Akamwambia basi acha mimi nikamwambie kwamba unampenda. Akamwambia hapana, usifanye hivyo, nataka yeye ndo aniulize kwamba unanipenda. Sasa baadaye akawa amekuja huku, rafiki yake amemtembelea, kwa hiyo anamsimulia kile ambacho kimetokea, amepata kazi, na baadaye akawa anamsimulia kuhusu Hope. Sasa akamwambia hebu niambie vizuri kuhusu huyo msichana. Kumbe mzee wake alikuwa yupo juu anasikia. Akasema huyo ni msichana gani ambaye mnamzungumzia hapo? Mzee akashuka chini akakaa pale. Ah, niambieni mwanamke gani ambaye mnamzungumzia hapo eh? Mwanamke gani? Akamwambia ni rafiki wa jamaa hapa wa Raymond. Raymond girlfriend, mnasema girlfriend nyinyi? Akamwambia unajua mtu pekee ambaye nitabless wewe naye wewe ni yule Belinda. Hakuna mwanamke mwingine ambaye unatakiwa kuwa naye zaidi ya Belinda. Nadhani umenielewa vizuri. Sitaki kabisa kusikia upuuzi mwingine. Jamaa akamwambia hebu acha nikusindikize ndugu yangu, acha nikachukue shati nikusindikize, sababu hapo mambo yashaharibika. Huyo Raymond akawa amekuja huku nyumbani kwa Hope, akawa amemwambia kwamba inabidi tutoke. So dada akawa ameingia ndani, amebadilisha nguo, ametoka amependeza sana. Anambia umependeza sana. Dada uko nyuma jamani, mashaallah, alfarash tatwil. Tuendelee jamani. Haya, jamaa akawa ametoka na dada pale, wameenda kuenjoy. Baadaye mshikaji amerudi huku anaongea na simu na garagara kitandani, penzi paja hadi usiku. Dada anaongea na simu, Oluchi akawa na furaha, at least ndugu yake amepata mtu ambaye anaweza akamweka kwenye furaha. Sasa kuna siku alikuwa kwenye gari, wakawa wanaozungumza pale, jamaa alikuwa amemsindikiza dada mpaka nyumbani. Kwa hiyo wakati anataka kuchukua mzigo wake hapo, nyuso zao zikawa zimesogeleana hivi, wanatazamana, na mshikaji akawa amesogea hivi kwa ajili ya kumbusu dada. Dada pale pale akashtuka akasema, jamani, samahani samahani, najua tukutakiwa kufanya hivi. Kaambia kwa nini? Kwa nini unaigiza kwamba unipendi, yani unaigiza kwamba yani mimi na wewe hatuwezi kuwa kwenye mahusiano? Kwa nini unafanya hivi? Dada akawa amekosa jibu pale. Akamwambia unitaki? Dada akasema hapana, unajua yani samahani, naomba niondoke. Dada akawa amechukua mzigo wake pale, huyo akawa ameondoka. Amefika kwa anamuelezea Oluchi. Akamwambia yani umefanya hivyo kweli? Eh, nimefanya hivyo. Akamwambia kwa nini ulifanya hivyo? Akamwambia unajua dada, mimi ninaumwa na sitaki kuwa burden, yani sitaki kuwa mzigo kwa mtu. Akamwambia kwa hiyo unafikiri yule ajui kama wewe unaumwa? Mbona amekupenda hivyo hivyo? Eh? Oluchi akawa anamtia moyo akamwambia wewe sikiliza, enjoy maisha ambayo upo nayo kwa sasa. Achana nao maisha sijui unaumwa sijui nini. Achana na hivyo vitu. Kwa hiyo achana hivyo vitu. Wewe kama umeamua kumpenda mshikaji mpende. Achana na masuala sijui unaumwa sijui kitu gani. Hebu acha hayo mambo. Dada pale kidogo ikawa ameingia akilini. Kwa hiyo siku akawa hapo anajisikia vibaya, sikia vibaya. Jamani, naumwa, tumbo linauma, tumbo. Ikabidi Oluchi amke haraka sana achukue simu ampigie Dr. Richard. Dada anaumwa. So baadaye tunaona washamfikisha hospitali. Raymond naye akawa amefika, anauliza jamani nini kinaendelea? Dr. Richard akamwambia bwana, hali yake inazidi kuwa mbaya, yani mwili unazidi kudhoofika, seli zinazidi kufa. Kwa hiyo hapa amezidi kubakisha muda mchache sana wa kuishi. Sasa baadaye Raymond akawa amekuja huko ofisini kwa Dr. Richard, akawa anamwambia yani kwa tunafanyaje? Akamwambia yani sasa ni ngumu sana kwa hali yake ilipofikia, anazidi tu kudhoofika. Mshikaji akasema kama vipi tuende tukampeleke kwenye hospitali ambayo inaweza ikampandikiza bone marrow ili awe sawa. Huyo mzee akasema ni riski sana, alafu pia inahitajika hela nyingi kuweza kufanikisha hilo. Jamaa akauliza ni shilingi ngapi? Ni kama dola 100,000 hivi. Mzee Richard akajibu. Akaambia sawa, acha nikazungumze na mzee wangu tujue tunafanyaje, lazima tumtibie. Jamaa akaambia una uhakika? Mbona hela ni nyingi sana hii? Akaambia niachie mimi hilo swala la hela, acha nikazungumze na baba tuone tunafanyaje. Dr. Richard akawa ameshangaa, penzi ana nguvu. Jamaa akawa amekuja kwa baba yake anamuelezea kwamba bwana, nina shida ya pesa baba, nahitaji kama dola 100,000 kwa ajili ya kumtibia kuna dada mmoja hivi yule demu wangu. Mzee akamwambia yani wewe umekataa kumuoa Belinda, leo unakuja unaniambia unataka dola 100,000, unataka nikupe, siwezi kukupa hiyo hela, hiyo hela ni nyingi sana. Akaambia baba, tafadhali naomba, yani wewe siwezi kukupa hiyo hela, yani umeiacha kampuni, umemwacha Belinda, umeacha kumuoa Belinda, na leo unakuja yani unaniambia nikupe dola 100,000 ili ukamtibie mwanamke ambaye mimi sijampitisha. Siwezi kufanya huo upuuzi mwanangu. Sasa baadaye jamaa kama amenyanyuka anataka kuondoka, huyo mzee akamwambia lakini sikiliza, nitakupa pesa kwa sharti moja tu. Hatukujua sharti gani ambalo umepewa. Mshikaji baadaye kama amekutana na rafiki yake huko na Kweli. Yani kwa nini huyu baba anakuwa hivi eh? Akawa anamwambia mimi siwezi, yani kwa nini baba anifanyia hivi? Sasa amekuja kumwambia rafiki yake kwamba bwana amepewa sharti. Sharti yenyewe ni kwamba yani ili apewe hiyo dola 100,000 akubali kumuoa Belinda, lakini pia akubali kuwa CEO wa kampuni. Akifanya vitu hivyo viwili basi anapewa hiyo hela. Sasa baadaye mshikaji akawa amekuja kwa mzee wake akamwambia, baba, mimi bwana nimekubali kitu kimoja, nimekubali kuwa kwenye hiyo kampuni, nimekubali kuwa CEO, nitasimamia vizuri, lakini kumuoa Belinda siwezi. Mzee akamwambia, yani najua wewe unahitaji tu kukubali hapa haraka haraka ili kuweza kupata pesa ya kumtibia huyo mwanamke, lakini kiuhalisia wewe nikikuacha hivi hivi bila Belinda kuisimamia kampuni hauwezi wewe, lazima Belinda awe mkeo. Kwa hiyo mimi ili niweze kukubali sharti ni moja tu, unamuoa Belinda unakuwa CEO. Lakini swala sura kutaka kuwa CEO peke yake bila kumuoa Belinda, hiyo jambo ni ngumu sana, unaenda kuiua kampuni, utaiua kampuni wewe. Sasa baadaye akawa amekuja huku kwa Hope. Hope hali yake inazidi kuwa mbaya, yani kila siku anazidi kudhoofika tu. Amefika hapo anamwambia vipi, unaendeleaje? Hali inazidi kuwa mbaya tu. Akamwambia usijali, utakuwa tu sawa eh? Mimi ninapambana kuhakikisha unakuwa na afya nzuri. Akamwambia tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha unaenda kupandikizwa hiyo bone marrow. Dada akamwambia usijali, usihangaike sana, mimi nipo tayari kwa chochote kile ambacho kitatokea kwenye maisha yangu, ikiwa nitakufa sawa, yani wewe usihangaike, poteze vitu vyako kwa ajili yangu. Baadaye jamaa kwa sababu sasa hakuwa na namna, akawa amerudi nyumbani akamwambia baba yake kwamba nimekubali. Akamwambia umekubali nini? Akamwambia nimekubali kumuoa Belinda. Akamwambia pia nimekubali kuchukua hiyo kampuni. Baba akamwambia vizuri sana eh? Nimependa, nimependa, na kama nilivyokuahidi, ukikubali basi nitakupa hiyo hela, tasaini cheki ya kwenda kuchukua hiyo hela. So baadaye kweli akawa amepewa cheki na mzee akawa amesaini, jamaa akachukua ile cheki ameleta huko hospitali kwa Dr. Richard. Baada ya kumpa hiyo cheki, Dr. Richard akamwambia pia nataka nikuage kwamba naacha kazi. Akamwambia kwa nini unaacha kazi? Akamwambia hiyo ndio namna pekee ambayo ilikuwa ya kumshawishi baba yangu aweze kusaini hiyo cheki kwa ajili ya kumtibia Hope. Akaambia lakini upo kwenye mikono salama zaidi kwenye huu mji. Mimi ni dokta mzuri, hiyo ni hospitali nzuri. Akaambia najua, naelewa kila kitu, lakini imenilazimu, lazima ni sacrifice kitu kimoja ili kupata kitu kingine, kwa hakuna namna. So baadaye pale Richard akawa ameelewa, akawa amekuja huku kwa Hope, akawa anamwambia kwamba kila kitu sasa kipo sawa, ushapata pesa na utaenda kupandikizwa bone marrow, na akamwambia kila kitu nafikiri kitaenda tu vizuri na mwisho wa siku utapata afya yako. Akamwambia kwa hiyo wewe uende na mimi? Akaambia mimi sitoenda, kuna kitu nataka nifanye. Akaambia mbona uonekani kuwa na furaha? Akaambia hapana. Akaambia nilikuwa natamani sana kuwa na wewe wakati unaenda kupandikizwa hiyo bone marrow, lakini imeshindikana, ndio maana unaona sina furaha. Akaambia kwa nini uendi jamani? Akaambia kuna kitu nataka nifanye kama nilivyokuambia, kwa hiyo haitowezekana. Uncle Richard atakupeleka, kila kitu kitakuwa sawa. So baada ya pale jamaa akawa amemuaga dada. Sasa siku hii sasa Belinda ndo akawa ameitwa, kwa sababu jamaa si alisema kwamba amekubali. Kwa hiyo Belinda ameitwa hapo, jamaa ameingia hapo, anamwona Belinda yupo hapo, akaambia sasa nenda, ni wa kwako yule, feel free. Basi bwana Belinda na kinguo chake kifupi huyo ameenda kwa mshikaji. Jamaa mpendi huyo dada. Sasa dada akawa ameingia kwenye chumba cha Raymond bila hata kupiga hodi. Akaambia wewe, kwa nini upigagi hodi kwenye vyumba vya watu? Akaambia kwa nini hujui kama inabidi uwe huru na mpenzi wako? Yani mimi ni mpenzi wako, kwa nini nipige hodi? Akaambia wewe una kichaa nini au umeelewa wewe? Akaambia una shida gani? Una shida gani? Baba yako tayari kashaniambia kwamba umekubali kila kitu. Sasa unakuja tena kubadilisha badilisha maneno ya nini? Na muda sio mrefu tutakuwa tunalala wote tukiwa hatuna nguo. Jamani, akawa amemshika pale jamaa akasema abeg, hebu niache hapo. Akawa ameondoka zake. Shikaji hataki kuelewa eh. Baada ya muda sasa tunamuona baba yake Raymond anaumwa, anakohoa, anamwambia mpigie, mpigie Belinda, mpigie Belinda, mpigie Belinda. Belinda wa nini baba saizi? Mwanangu, nakwambia mpigie, mpigie Belinda. So jamaa ikabidi kweli afanye vile ambavyo baba yake anasema, akampigia Belinda. Baada ya muda tunamwona Belinda anakuja. So mzee alikuwa anataka kabla hajafariki awabariki, yani kwamba wao ndo abariki ndoa ili waoane. So akawa anawabariki pale, anasema Mungu awabariki jamani, muoane, muwe na maisha mazuri, mpate kile ambacho mnakihitaji. Belinda anafurahi, jamaa anashangaa hapendi kile ambacho kinaendelea. Na baada ya pale bwana mzee akawa amefariki, amepoteza maisha. Lakini sasa ni rasmi Belinda akawa anaishi na mshikaji, yani pika pakua, kwa sababu walishabarikiwa, yani rasmi walikuwa ni wachumba. Lakini sasa maisha yalikuwa mazuri, yani jamaa alikuwa mpendi, yani alikuwa hataki hata kumuona, alikuwa anamuona tu kama ni mwanamke fulani hivi ambaye hajiheshimu, mwanamke ambaye haendani kabisa kuwa na yeye. Sasa baada ya muda mrefu kupita, tunaona siku hii Hope anarudi kutoka nje ya nchi ambako alikuwa amepelekwa kufanyiwa hayo matibabu ya kupandikizwa bone marrow. Kana anasema nampigia muda mrefu sana Raymond, lakini hapokei simu. Kuna kitu gani kimetokea? Anko wake alikuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Akamwambia kama vipi basi tupite pale nyumbani kwake jamani, mbona hapokei simu zangu? Mzee akamwambia hilo si wazo zuri. Akamwambia sio zuri kivipi? Hebu niambie kuna shida gani? Dada akawa anasisitiza kweli jamani, nataka niende kumuona Raymond. Sasa kweli baada ya kulazimisha sana, wakawa wamemfikisha hapo kwenye nyumba ya Raymond. Amefika pale anagonga hodi hodi, akawa ametoka huyo dada Belinda, akanauliza Raymond yupo ndani? Akaambia mimi ni mkeo, wewe ni nani? Pale pale Hope akawa amechanganyikiwa na ameishiwa nguvu. Kitu gani kinaendelea jamani hapa? Yaani huyu jamaa ameoa. Pale pale Raymond akawa ametoka nje, dada akawa haamini kinachotokea, akawa ameondoka pale huku analia, ameondoka kwa hasira. Jamaa amemkimbiza anapiga piga hivi ili wasimamishe gari, Lakini imeshindikana. Ametoka nje, anasema hapa kila kitu kishaharibika. Alivyoingia ndani akamwambia Belinda, hebu toka kwenye hii nyumba haraka sana, muda huu toka, yani sitaki hata kukuona. Akaambia itakuwa kichwa chako umekigonga mahali, ndio maana kimeanza kuvurugika. Mimi ni mkeo wewe, mnaambia nitoke tu. Akaambia toka sasa hivi, utaki ngoja uone kinachotokea. Kama ameingia ndani, amemtolea begi lake, akaambia toka. Dada hakuwa na namna zaidi ya kufuata kile ambacho bosi anasema, kwa sababu kuanzia muda huo mali zote ni za dogo. Baba yake alishafariki na usia upo kwake. Yupo kwenye gari huku Hope analia sana, anasema kwa nini amenifanyia hivi jamani, eh? Kwa nini? Amelia sana. Anko akawa na mplease, akawa amerudi nyumbani huko. Lucha anamfungulia mlango, anaambia karibu sana, karibu sana, lakini dada haonekani kuwa na furaha yani. Baadaye sasa Raymond akawa amekuja kwa Uncle Richard, daktari wake, akawa amemwambia kwamba vipi, maendeleo yanaendeleaje, amepona vizuri Hope? Akaambia Hope anaendelea vizuri, kila kitu kipo sawa kwa sasa. Akaambia vipi, ushaanza kazi kwenye kampuni? Akaambia kwa sasa kampuni yupo nayo, kuna mfanyakazi mmoja wa baba ambaye ni wa muda mrefu, nimemwachia majukumu, mimi ninahitaji kwenda kufungua hospitali yangu, nishaanza kujenga. Akaambia oh, okay sawa. Lakini akaambia nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, nataka nizungumze na Hope, nawezaje kumpata? Maana apokee simu zangu, hataki kabisa kuonana na mimi. Ango akaambia unajua, kwa kile ambacho kilitokea nahitaji kupata muda ili kila kitu kiwe sawa, lakini pia ninaweza kumwambia ukweli kwamba ulifanya vile, ulikubali masharti ya baba yako ya kumuoa yule mwanamke ili kuhakikisha kwamba yeye anapata pesa kwa ajili ya kutibiwa. Akamwambia wewe mpe muda, usijali, mimi namfahamu yule ni mpo wangu, mpe muda. Sasa kunarudi huku Oluchi yupo zake na Hope. Hope anapigiwa simu na Raymond, anakaa anakatakata tu, anataka kabisa kuongea na jamaa. Sasa muda sio mrefu Raymond akawa ameingia hapo ndani. Jamaa akawa anamueleza ukweli, akaambia sikuwa nahitaji kuvunja moyo wako, sikuwa kabisa nataka kufanya hivyo, nilifanya vile kwa ajili ya kuokoa maisha yako, eh? Niliona kabisa maisha yako yapo hatarini na sikuwa na namna nyingine, baba alinipa sharti hilo, so ikabidi nifuate sharti lake, kwa naomba unisamehe sana. Dada akamwambia kama ni hivyo, vipi kuhusu mkeo, eh? Vipi kuhusu mkeo? Akaambia yule sijamuoa mimi, baba alitubariki tu, lakini sikuwa nimefunga naye ndoa ya kanisani ama sijui ya kienyeji, sikuwa nimefunga naye ndoa kabisa, na nishamfukuza, simtaki yule mwanamke mimi, nakutaka wewe. Pale baada ya Hope kusikia vile, akawa ametabasamu, yani wamekumbatiana pale, maisha akawa yanaendelea jamani, kila kitu kipo sawa. Sasa siku hiyo walikuwa wanatoka zao shopping, wakawa wamekutana Belinda. Belinda anawatazama anaambia nyie waone vile, wakawa wanatazamana pale, dada Hope kaa kama anaogopa fulani hivi. Maisha yakaendelea ndugu zangu. Baada ya kutoka shopping siku hiyo, akawa amekuja huko anapata chakula cha jioni. Raymond akawa amezungumza pale, mwisho wa siku akawa amepiga goti akamwambia will you marry me, eh? Yani utaoana na mimi jamani? Dada basi atafanya nini zaidi ya kusema asante na kusema yes. Jamani, pete ikavishwa pale kidoleni. Jamaa akamchumu dada mkononi akaambia nakupenda sana, asante sana. Hawakumbatiana dada jamani, fuso limefungasha hatari. Haya, kumbatiana pale na mzigo wetu unaishi hapo. Movie ilikuwa inaitwa Lonely, mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni simulizi zetu. Sawa kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Lakini kwa wale ambao wapenzi wa simulizi, wapenzi wa kusoma riwaya, basi nauza riwaya kwa bei rahisi sana. Cha kufanya ni kunipigia tu kwenye namba ambayo ipo hapo kwenye screen na niweze kukuhudumia. Kumbuka ni rahisi sana ukinipigia ama kunitafuta WhatsApp, kwa sababu itakuwa ni rahisi pia kufanya kazi huko kukutumia riwaya ambayo unahitaji. Lakini hata kama una WhatsApp, wewe nipigie tu, tutajua namna ya kufanya ili uweze kupata riwaya ambayo unahitaji. Mimi naitwa Digala bwana, chao.